Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, akina mama wote watatu walioongozana hawa, inabidi kupiga ishara ya msalaba ili Mwenyezi Mungu anisaidie, ama neema asije akayaona mambo haya. Niseme nisiseme? Ndugu zangu wa Msongola na jimbo zima la Ukonga, mimi naitwa Livingstone Joseph Lusinde, mbunge wa jimbo la Mtela mkoani Dodoma, lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tuko kwenye kampeni za uchaguzi, na katika hizi kampeni zimebaki siku takribani 3 za wananchi kusikiliza hoja, kuzipima hoja na kufanya uamuzi siku ya tarehe 16. Vyama vimeweka wagombea, lakini hilo si hoja. Vimetengeneza timu za kampeni kwa ajili ya kuwanadi wagombea. Kwa hiyo niwaombe mniazime masikio yenu, nyinyi mliokwisha kuamua kwamba nani mnamchagua, nyinyi ambao hamjaamua, nyinyi wanachama wa chama changu na nyinyi wanachama wa vyama vingine. Nataka kupeleka hoja. Ndugu zangu wa Tanzania, kuna tofauti kubwa sana kati ya uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo. Kwenye uchaguzi mkuu hakuna mtu anajua chama gani kitashinda na ilani yake itashinda. Kwenye uchaguzi mkuu hakuna mtu anajua rais atatoka chama gani. Kwenye uchaguzi mkuu hakuna mtu anajua wabunge wengi watachaguliwa kutoka chama gani. Lakini kwenye uchaguzi mdogo majibu ya maswali yote niliyoyasema yanakuwa tayari yanajulikana. Hapa sote tuliokutanika mahali hapa tunajua rais anatoka Chama cha Mapinduzi, uongo kweli? Tunajua makamu wa rais anatoka Chama cha Mapinduzi, uongo kweli? Tunajua waziri mkuu anatoka CCM, uongo kweli? Tunajua waziri wa fedha anatoka CCM. Tunabishana nini? Tunataka mbunge atakayeshirikiana na wenye ilani ili kuleta maendeleo. Ndugu zangu, nyinyi hapo wote mmejaa, mna imani zenu za dini. Hapa pana Wakristo, hapa pana Waislamu, uongo kweli? Hivi padri asipopatikana kanisani, mnamuomba shehe kuendesha ibada ya Kikristo? Shehe asipokuwepo, mnamuomba padri kuendesha ibada ya Kiislamu? Maana unaulizwa nini? Wote mbona wanamtaja Mungu? Jamani, ubishi mwingine wa kipuuzi. Mbunge anayetakiwa hapa ni mbunge anayetoka chama chenye ilani. Nyinyi ndio wasomi watu wa Dar es Salaam, unang'ang'ana kuingiza vocha ya Tigo kwenye Airtel, itaingia? Tuachane na siasa za utapeli. Hapa nimekuja kuambia Chadema wanafanya siasa za utapeli. Mbowe anafanya siasa za utapeli. Mzee Lowassa anafanya siasa za utapeli. Sumaye anafanya siasa za utapeli. Ukimwangalia usoni Sumaye, unajua asubuhi nilikuwa naangalia wimbo mmoja ameimba dada mmoja anaitwa Bahati Bukuku. Ule wimbo unaitwa Mzee Tupa Tupa. Nikawafananisha kabisa Lowassa na Sumaye. Tupa Tupa kafa kaingia peponi kwenye wimbo ule. Akayaona ya peponi akaomba, bwana naomba nikaone na ya motoni. Kafunguliwa mlango kaingia motoni, kakuta bia nini mishikaki, akasema a funga mimi nakaa huku huku. Walivyofunga joto linaanza kuongezeka la moto, Tupa Tupa akasema fungua nitoke, akaambiwa hamna kutoka. Lowassa na Sumaye wanataka kula peponi, wale na kwa shetani, itawezekana?
Umekuwa waziri mkuu kwa miaka 10, Sumaye. Waziri mkuu aliyeitwa Mr. Zero ni Sumaye. Umesomesha watoto Ulaya kwa pesa za CCM. Ugali wa nyumbani kwake unatoka CCM. Anakuja kukutapeli, mimi mpinzani, mimi mpinzani. Wewe Sumaye, hata utapeli wewe. Halafu anasimama anasema nchi hii haina demokrasi. Haina demokrasi, waziri mkuu unahama chama, usiuawe. Nani anakudanganya wewe? Nchi hii ina demokrasi. Ndio maana hata wao walioshika madaraka makubwa wanaweza wakatukana chama cha serikali na wakabaki salama.